Principle of Ikigai. Sasa nikisema Ikigai, andika hivyo hivyo tu Ikigai. A I K I G A I. Ikigai. Principle of Ikigai, kwa jina fupi unaweza kuandika principle of purpose. Principle of purpose. Principle of purpose. Sasa Ikigai ni maana yake ni purpose. Kama unapenda kusoma, tafuta hapo. Siku hizi naona wanauza vitabu kwenye mataa barabarani huko, wanauzaga vitabu. Nafurahi kwamba culture ya Watanzania kusoma inaongezeka sana. Wanauza vitabu. Tafuta kitabu kinaitwa Ikigai. Hivyo hivyo Ikigai. It's a very nice book kwa wale wanaopenda kusoma. Ikigai. Ikigai ni neno la Kijapani. Ni neno la Kijapani. Linamaanisha purpose. Purpose. Ni sehemu ambako vinakutana vitu ambavyo vina confirm kwamba hii ndio kusudi la wewe kuishi. Hii ndio wito wako. Hapa ndipo umeitiwa. Hapa ndipo ambapo unasikia furaha ya kufanya hichi kitu kwenye maisha yako. Inaitwa Ikigai. Kwa hiyo ukisema nimepata sehemu ambako pumziko langu la wito wa kazi au nachokifanya na kifurahia, maana yake unasema umepata your Ikigai. Na kwa nini waliandika hiyo? Walikuwa wanafanya tafiti kuangalia kwa nini Japan ni nchi inayoongoza ulimwengu mzima kwa kuwa na watu wenye umri mkubwa kuliko nchi zote duniani. Kule Japan kwenye kitongoji wanakiita Okinawa, katika kila watu 100, watu 25 wana umri zaidi ya 110 miaka. Nenda kijijini ulikozaliwa, angalia watu wenye umri wa miaka 100. Wachache. Okinawa, of every 100 people, 25 wana 110 plus. Kwa wakagundua watu wengi wameweza kufika kufanya vitu ambavyo kwao ni Ikigai. Sasa saikolojia inaniambia ukifika kwenye vitu au kwenye kitu ambacho kwako unaweza kufikiri is a purpose, umri wako unaweza kuishi muda mrefu sana, kwa sababu kwanza unakosa majuto, huna majuto mengi, huna stress, huna depression, mental health yako inakuwa, afya yako ya akili inakuwa nzuri. Sasa kwa nini watu wengi wana struggle na maisha? Kwa sababu tuna struggle kutafuta success, utajiri. Mawazo ya watu wenye bidii yanawapeleka kwenye nini? Utajiri. Tunatafuta utajiri wa pesa. Kwa hiyo we don't focus kwenye Ikigai, tuna focus kwenye maokoto peke yake. Alafu tunavyoyapata maokoto tunakuja kurealize kwamba bado kuna kitu ambacho naona kama sijapata, sina furaha. Hivi unafahamu 60% ya Watanzania wanaamka asubuhi kwenda kwenye kazi ambazo hawana furaha nazo. They're not happy with them, the work. 60%. Na mkini wewe upo kwenye hilo. Ulitoka mapema mwenyewe ukafikiri sema inaanza saa 8, ila basi uje ushinde shinde kanisani hapa, manake kile unachokifanya ukifurahi. Ukifurahi. 60% ya watu ambao wanaenda kazini wanaenda kufanya vitu ambavyo kiukweli angeambiwa kuna kazi nyingine sehemu angeacha hiyo. Na naomba niwafundishe kitu hichi. There's a difference between your earning and your happiness. Kuna utofauti kati ya kipato chako na furaha yako. Ni kosa kubwa kufikiri furaha yako inaendana na kipato chako. Naomba nikwambie, unaweza ukafanya kazi sehemu ambako panakupa kidogo lakini una furaha kubwa. Kuna mtu ananielewa? Au ukafanya kazi sehemu ambako panakupa hela kubwa na furaha kidogo. You will never be happy person. Kwa sababu gani? You have money but you don't have happiness. Ukiambiwa uchague, chagua furaha, sio hela, kwa sababu furaha inaweza kukuletea pesa, ila pesa inaweza sikuletee nini? Furaha. Kuna mtu ananielewa? Sasa principle of Ikigai, kanuni ya purpose, maana yake ni nini? Je, kitu unachokifanya ili uchumi wako uongezeke ni kitu ambacho kinatoka hapa? Is that your purpose? Kazi unayofanya ya ualimu, kitu unachokifanya cha kukupa pesa, biashara unayoifanya ya saluni au hardware, Ni kitu ambacho umekitamani ndani yako. Uliwahi kukiwaza wakati unasoma kwamba naenda chuo kikuu nasoma hichi ili niwe hivi, au ulijikuta umesoma kwa sababu ya mkopo? Nikisoma hii nitapata loan board, alafu loan board wakakupa. Sasa leo upo hapo unafanya kitu ambacho kiukweli hakiko moyoni, lakini sasa nitafanyaje? Ndio kazi niliyopo. Kwa hiyo unajikuta kila mtu kimuuliza mambo vipi, tunapambana. Mimi naambia God sipambani, naishi. Unafanya vipi? Tunahangaika. Na utahangaika kweli, kwa sababu umetegwa kwa maneno ya kinywa chako. Maandiko yanazungumza. Wewe si unahangaika, utahangaika na Mungu akuhangaisha hivyo hivyo. Ulijue jiji. Kitu ambacho unataka kikupe income, is that your purpose? Naomba niwaambie watu wa Mungu mlioko hapa, tamani sana kitu ambacho unataka kiende kwenye kiwe uchumi wako, kiwe kitu ambacho unakifurahia, kiwe kitu ambacho unakitamani. Sio gharama kubwa sana. Unawezekana ulichosoma sicho kitu chako. Try to do something. Tafuta ka postgraduate diploma, ka masters, ka nini, au tafuta skills fulani fulani. Anza kidogo kidogo kufanya vitu ambavyo tafiti zinaniambia watu wengi wanaoretire, wanaostaafu wanakufa mapema kabla hata ya pension yao haijaisha. Kwa nini? Wengi wamekaa miaka mingi wakifanya vitu ambavyo havikuwahi kuwa passion yao. Alafu anastaafu ghafla, anaanza kukimbilia kufanya kitu ambacho ndio alikuwa anakitamani sana. Ubongo unachanganyikiwa, mwili unagoma kazi, tunaanza kumchangia rambirambi, kaondoka. Wewe usifanye mchezo miaka 25, 30 umekuwa accountant. Sio kitu unachokipenda, lakini ndio hivyo, nitafanya nini? Kuwa accountant. Kumbe unapenda kufanya biashara ya hardware.